Katika hafla hiyo viongozi mbalimbali wa serikali na Chama cha Mapinduzi CCM walihudhuria, akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya saba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi na mke wa Rais mstaafu wa awamu ya saba Mama Mwanamwema Shein. Wengine ni pamoja na makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah, mawaziri na manaibu mawaziri wa serikali za SMZ na SMT, Katibu Mkuu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said, wabunge, wawakilishi, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pamoja na wageni mbalimbali. Akitoa shukrani kwa waalikwa, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa amefarajika sana na mwitikio wa waumini hao, mbali na mialiko kutolewa katika kipindi kifupi.
Nimesimama kutoa shukrani kwenu nyote mlioweza kuhudhuria. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Ninajua hapa tuko makundi mbalimbali, na kwa maana hiyo nimefarijika sana. Najua hata mialiko yangu imetoka kwa kipindi kifupi sana, lakini kupata nyote mkaja kiasi hiki, sina budi kutoa shukrani nyingi. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri.
Amesema ameamua kuandaa futari hiyo jijini Dodoma kwa kuzingatia uwepo wa vikao vya bunge na vikao vya Chama cha Mapinduzi wakati huu, akibainisha kuwa ni wakati mwafaka wa kukutana na kufutari pamoja.
Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuifunga mwezi wa Ramadhani huu, na leo ishafika siku ya 16, unakwenda haraka haraka, lakini imekuwa kheri kwamba Mwenyezi Mungu katukutanisha hapa Dodoma tukaweza kuikamilisha hii, kwa sababu kwa siku zilizobaki pengine isingekuwa rahisi kuwapata wote katika sehemu moja kama hivi.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha waumini hao kutekeleza vyema ibada hiyo muhimu ya funga.
Kwa hivyo nashukuru sana, asanteni sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu, atusamehe madhambi yetu, na inshallah atufikishe Ramadhani ijayo vile vile.
Naye Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa Rajab Shaban, amemwombea dua Rais Dr. Mwinyi pamoja na kumtakia rehema yeye pamoja na familia yake.
Man sakana, mnyweshe kwa kumkata kiu chake yule aliyotunywesha sisi na kutukata viu vyetu. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu Mola wa haki, muumba mbingu na ardhi, hakuna sisi cha kumlipa kwa wema huu aliotufanyia, bali wewe una mazuri ya kumlipa.
Nikiripoti, mimi ni Salum Shehe.